Kwangu kama chuma cha Mjerumani nilibaki peke yangu kumsimamia kwamba ni mchezaji bora ambaye ametoka ligi moja kwenda ligi nyingine. Kwa watu wa mpira kuna vipindi vya aina mbili, cha muda mfupi na cha muda mrefu kuzoea mazingira husika. Lakini wale wachambuzi wa experience, nilichezaga cha ndimu, si nilichezaga na nini, wakaanza kurusha madongo. Leo hii wanakula matapishi yao. Allan Okello ni burudani ya Tanzania. Allan Okello ni burudani ya Afrika Mashariki na Kati, ima unataka au hautaki. Anachokifanya Allan Okello anathibitisha kwamba mpira ni science, hatumii nguvu sana, ila maarifa ni makubwa sana. Ana kitu cha tofauti. Naendelea kusema Allan Okello kwa ubora wake aliokuwa nao, anaendelea kutoa shamba darasa kwa Anicet Oura, anaendelea kutoa darasa kwa Libasse Gueye, anaendelea kutoa shamba darasa kwa mchezaji ambaye anaongoza kuumiza sana wenzake Ino Loemba, hana goli mpaka dakika hii ligi kuu kama sitokosea. Hapo ndio muda wa kujifunza. Allan Okello au analitazama goli, kwa nini anafunga yeye mpaka dakika hii ana goli takribani mchango wake kwenye 10 plus na ameingia robo msimu sasa. Angeanza ligi kuu ingekuwaje? Tungezungumza lugha nyingine. Kwa kwangu mi Allan Okello anazidi kutoa shamba darasa kwa wachezaji wa ligi kuu soka Tanzania, sawa na wale wote ambao wameingia dirisha dogo. Yaani kama kuna mchezaji ameingia dirisha dogo, Mwalimu Nyerere wa wachezaji bora mpaka dakika hii ni Allan Okello. Huo ndio utaratibu. Utaki utakuwa na makosa magoli kila siku hapo. Yes, utaki kujifunza kwa Allan Okello, utakuwa unakosa magoli kila siku hapo. Huo ndio uhalisia. Na ushindi wa Yanga leo hii, taarifa ambazo nimezipata, Simba wamefurahi vibaya mno sana.
Wamefurahishwa na nini sasa kwenye ushindi wa Yanga?
Katika ubingwa wa Yanga mara nne mfululizo, Simba ilihusika 80% Yanga kuwa bingwa, na ndio maana ikashindwa kuifunga. Na hata katika ushindani wa msimu huu pia Simba imehusika kwa 65% Yanga kuwa bingwa. Yaani mpaka mazingira ambayo unayaona haya ni kwa sababu ya Simba.
Maanake Yanga ni bingwa mpaka sasa hivi kwa kauli yako.
Sasa kama utapinga ni wewe kwa ufahamu wako, lakini kiuhalisia timu ambayo imekuzidi gepu la alama 5 umeamua kuifuata huko huko iliko na umefeli, haiwezekani. Kwa uharaka uharaka sasa hivi Yanga ni bingwa ligi kuu. Wewe unataka tuseme KMC au Simba?
Hapana, maanake gap la alama 5 nasema kwenye mpira linawezekana. Mechi zimesalia takriban 8.
Ninawakumbusha, sikatai, naomba nirudie kwa kusema ushindani katika ligi kuu ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Wanayanga hakuna kitu ambacho hawatakiwi kuwa nacho cha kuja kiwanjani na matokeo mfukoni. Wanapaswa kujiandaa sana na kuwaombea dua. Unajua kuna dhana ambayo ipo waliodanganywa wana Simba wakiamini kwamba Yanga kuwa bingwa mara nne mfululizo ni kama wao walikuwa wanaonewa. Hapana, nao ni wachambuzi wapewa payroll walikuwa wanawadanganya. Hebu tuvute picha sasa hivi, Yanga ambayo inachukua ubingwa mara nne mfululizo, wachezaji ambao walikuwepo Yanga Africans mara nne mfululizo, Simba hajawahi kuwa nao. Unabisha nakupa takwimu, amekuja hapa Tuisila Kisinda na fainali ya Confederation Africa na Mukoko, si ndio? Alikuja Fiston Kalala Mayele, Jesus Moloko, kina Yani Kibangala, wana fainali zao walikotoka huko. Na kuuliza wewe hapa, Kagera amekuja hapa na fainali ngapi walikotoka? Fainali za uchochoroni Kenya huko. Unaelewa vizuri? Ligi ya kawaida mno. Na ndio maana mimi nilikuwa nawaambia mapema watu wa Simba, Simba ilikuwa inachukua ubingwa katika ligi ambayo ilikuwa iko mbovu, sio ya ushindani. Unaelewa vizuri?
Na ni ligi dhaifu.
Ligi ilikuwa ni dhaifu, Simba inachukua ubingwa, Yanga inatembeza bakuli. Yanga inachukua ubingwa ambao yupo anasusa, anarudi kazima simu Dubai, anarudi hivyo. Unaelewa vizuri? Lakini ambacho amekifanya Yanga ni kuleta quality ya wachezaji.
Lakini Yanga sio ligi. Yanga sio ligi.
Nisikilize, ligi nachomaanisha ni kwamba hii Yanga inachukua ubingwa mara nne mfululizo. Tanzania imekuja kanuni ya kusajili wachezaji wa kigeni 12. Simba inachukua ubingwa, mdhamini wa matangazo hakuweka pesa kama hii. Uongo kweli? Sasa kumbe nini? Simba inachukua ubingwa, hata TBC walikuwa hajadhamini mashindano ya ligi kuu. Uongo kweli? Bilioni 10 ameweka, unajua hicho kitu. Azam ameweka bilioni 200 na ushe waliweka kipindi cha Simba.
Maana yake nini? Hawa walikuja kuboost ligi kuwa na ushindani. Leo ukiangalia yuko mchezaji atatoka TRA anakwenda kucheza Simba, Yanga anacheza. Yuko mchezaji atatoka Singida Black Stars, Simba anacheza. Uhakika. Uongo kweli? Nakuuliza wewe, miaka ambayo Simba anachukua ubingwa, ulikuwa na ubavu kumchukua mchezaji kwenye ligi ya ushindani aje acheze Yanga? Naangalia huko. Nipe majibu eh?
Nilikuwa Amerika, nilikuwa Amerika.
Amerika kuvuta bangi alikuwa anafanya nini? Letee maswali nawasikiliza. Letee maswali.
Performance ya timu ya Coastal Union, Ally Kamwe alisema ni kama kadabi kadogo hivi.
Yeah. Yeah.
Vipi namna ambavyo Coast wametoa ushindani labda kwa Young Africans?
Unajua Yanga ikishinda goli nyingi kama hivi, kesi utazisikia. Lakini in short niseme Coast wamecheza vizuri na makosa wameyafanya mengi. Bahati mbaya sana naweza nikasema kwamba Yanga ni kama haikuwa na siku nzuri kazini sana kivile, lakini ushindani ambao wameonyesha Coast sio ushindani ambao kwamba walikuwa wako nyuma ya mpira kwa 100%. Coast imekutana na timu bora ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ndio timu ambayo imeshindikana kufungwa na Simba katika mechi za msingi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Coast leo amekutana na timu bora. Kwa hiyo kipigo ambacho amekutana nacho ni halali yake. Ni halali yake, wala hakuna kuumauma maneno. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukiniambia kidabi fulani, yes, naweza nikakubali, lakini kilichoamuliwa leo ni ubora wa Yanga. Yanga ndio timu bora kuliko timu zote mpaka hivi sasa.
Yanga
Ndio timu bora kuliko timu zote mpaka hivi sasa. Timu zote.
Bwana chini ya Molin.
Nisikilize.
Molin amepewa Dabwana
Sio Moalin tu, tangu yuko Pedro. Tangu yuko Pedro, kwani Pedro kafungwa ligi kuu? Hajafungwa. Yanga hii waambieni watu wote hadi waliohamia uwanja wa KMC. Yanga ndio timu bora kuliko timu yoyote Tanzania hii.
kwa vigezo,
Unaelewa vizuri? Eh? Vigezo viko wazi, havihitaji ramli. Unaelewa vizuri? Yaani Yanga kuwa bora haihitaji ramli kwamba sasa kivipi. Ndio maana kuna mtu anataka kuambia Yanga yani hakuko sawa, toa maelezo, hakuko sawa kivipi? Unaelewa vizuri? Vigezo, Yanga inaongoza kwa magoli mengi kuliko timu yoyote. Kigezo kingine, Yanga haijafungwa kuliko timu yoyote ligi kuu mpaka dakika hii, si ndio? Ilibaki Azam na Yanga, kilichowakuta Azam FC huko wanajua wao, si ndio?
ndio
Yanga ndio timu pekee ambayo imeruhusu magoli machache kuliko timu yoyote. Kwa hiyo nikisema Yanga ni timu bora kuliko timu zote, hizi ndio vigezo vyake, hivi ndio vigezo vyake. Unaelewa vizuri? Kwa sababu leo magoli yanakaribia 50 huko. Yanga imeruhusu magoli 5 kama sikosea mpaka sasa hivi. Lakini angalia timu ambazo zinazofuata zimeruhusu magoli mengi. Hiyo ndio maana halisi ya ubora, na hii sio ushabiki. Unajua Yanga, ngoja niwaambie leo kweli.
ni fact hizo.
Mara zote watu wanashindwa kuelewa why huyu jamaa kama anaonekana anaipamba Yanga hivi. Niseme KMC bora kuliko Yanga kweli? Niseme Simba bora kuliko Yanga, utaonekana punguani. Ubora wa Simba uko wapi? Maanake ubora unakuja na takwimu. Yanga ina magoli mengi, imefungwa magoli machache, inaongoza kwa alama nyingi. Unasemaje Simba bora kwa Yanga? Maanake Simba hata kesho ikishinda ni sawa na mtuhumiwa kapanda kizimbani, kashinda kesi, anarudi mahabusu.
Ukiacha Simba kulinganishwa na Yanga, Simba yenyewe sasa ukiichukua,
Ah, sasa Simba yenyewe maanake Simba sipo kwenye ushindani wa ligi.
ndio
Sasa Simba yenyewe kivipi? Yaani Simba na Simba sitakuwa pre-season hiyo sasa.
yeah, ya msimu ambao umepita sasa ilete.
Ah, sikiliza. Simba ya msimu uliopita na Simba ya msimu huu, kwangu mimi Simba ya msimu uliopita ilikuwa bora kuliko hii. Ilikuwa na magoli mengi Simba, uongo kweli? Dakika kama hizi nazungumza Jean Charles Ahoua na goli nyingi vibaya mno. Uongo kweli? Kafuateni takwimu za Jean Charles Ahoua kwenye mechi 21 alikuwa na goli ngapi? Maanake Jean Charles Ahoua kwenye mechi 11 KMC, mimi nilitangaza nikasema huyu anapaswa kuwa top scorer mpaka dakika hii, na mambo yakimwendea vizuri MVP unamuhusu. Baadaye akateleza, si ndio? Licha ya kuteleza, lakini bado takwimu zilikuwa nazo nzuri, si ndio? Maanake kwangu mimi kitakwimu sasa, sio kiushabiki. Acheni kudanganya na hao watu wanaokuwa machachari kiwanjani, wanataka watu score. Allan Okello alikuwa analaumiwa sana kuzoea daftari.